Habari ya asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule jijini Nairobi kuhusiana na haya maandamano ya Sabasaba ya siku ya leo. Na kama vile ambavyo maofisa wa polisi walikuwa wametoa tahadhari ya kwamba siku ya leo kutakuwa na checkpoint, kutakuwa na roadblock. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna msongamano wa magari ambao umeanza kushuhudiwa hasa kwenye barabara kuu ambazo zinaingia pale jijini Nairobi CBD. Mapema kuanzia mwendo wa saa 11 watazamaji wangu, tayari maofisa wa polisi walikuwa wameanza kuweka roadblock, na ni kutokana na hofu ya maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ya Wakenya kuingia kule jijini Nairobi CBD ili kushiriki kwenye haya maandamano ya Sabasaba. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD na kwenye barabara kuu ambazo zinaingia kule jijini Nairobi, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo soko kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi tayari imeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Na wewe mtazamaji wangu, sijui kama uko kule jijini Nairobi mahali ambapo ulipo sasa hivi hali iko namna gani? Je, kumeanza kushuhudiwa msongamano wa magari ama usafiri tu unaendelea kama kawaida? Na pia eneo ambalo uliko sijui kama umeanza kuona roadblock, kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata asubuhi ya leo ni kwamba maofisa wa polisi tayari wameanza kuweka roadblock kusitisha shughuli za usafiri. Kwa hivyo kama unaelekea kazini, wewe mtazamaji wangu, ni vyema ujue ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ukapatana na msongamano mkubwa wa magari ama ukapatana na roadblock ambayo huenda kwa njia moja ama nyingine ikakuchelewesha wewe kufika kazini ama kwenye eneo lako kwa muda ambao ulikuwa umejipangia. Kwa siku kama ya leo, watazamaji wangu, watu wengi wanapenda kuamka mapema, kwa sababu ukisikia serikali imetangaza ya kwamba itaweka roadblock, hii ina maana ya kwamba usafiri utatatizika kwa pakubwa. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe mtazamaji wangu, wewe kama unasafiri pale jijini Nairobi uweze kuamka mapema kuanzia saa 10. Kuna wale ambao walikuwa barabarani saa 11, kuna wale ambao tayari walikuwa wameanza kujiandaa ili kuepuka huu msongamano ama hizi roadblock ambazo tayari zimeanza kushuhudiwa pale Thika Road. Watazamaji wangu, barabara imeweza kufungwa kwenye maeneo kadhaa, kuanzia maeneo ya Blue Post, kuna police post ambayo iko hapo, kuna block ambayo imeweza kuwekwa Ruiru, pia vile vile maeneo ya Githurai pamoja na also hayo maeneo yote sasa hivi watazamaji wangu kumeweza kuwa erected police roadblock. Hii kumaanisha kwamba kama unaingia na kutoka hujua kwamba utaweza kucheleweshwa. Mombasa Road pia hali ni hivyo hivyo watazamaji wangu, kuna msongamano wa magari ambao umeanza kushuhudiwa, huku maofisa wa polisi wakionekana kuendelea kushika doria barabara tofauti ambazo zinaingia pale jijini Nairobi CBD. Kwa kweli haya maandamano watazamaji wangu yanazidi kuitia wasiwasi hii serikali ya William Samoei Ruto, na ndio manake unaona wameamka mapema ili kuanza kudhibiti hii hali kabla haijawakumba ghafla, kabla haijawashtukia kama hawajajipanga. Kwa kufanya hivi inamaanisha kwamba kama wewe ulikuwa unapanga kuandamana kule jijini Nairobi CBD, ina maana ya kwamba hautaweza kufika kwa wakati ambao ulikuwa umejipangia, kwa sababu roadblock inamaanisha kwamba zitaendelea kuzuia makundi ya wananchi wasije wakakutana na kupanga kuendelea na haya maandamano ya siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na pale jijini Nairobi unaona shughuli za siku ya leo sio biashara kama kawaida, it is not business as usual. Duka hazijaweza kufunguliwa, unaona watu sio wengi, kwa sababu hata magari yenyewe kuingia kule sasa hivi ni shida, kutoka ni shida kutokana na hizi roadblock ama police roadblock ambazo zimeanza kuwekwa kwenye barabara tofauti ambazo zinaingia na kutoka pale jijini Nairobi CBD. Nataka nikupeleke pale ground kwanza kabisa, mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kujiandaa kujitosa kwenye haya maandamano makubwa, maandamano ya Sabasaba. Nimewaelezea watazamaji wangu Haya ni maandamano ambayo tayari kuna lobby group ambayo ilikuwa imeelekea pale Central Police Station ikapeana ripoti kwa Inspector Jenerali wa polisi, ikapeana ripoti kwa Police Commander kule jijini Nairobi. Na kwa hivyo leo watakuwa wanajitokeza kulingana na sheria inawaruhusu. Ni haki ya kila Mkenya, mtazamaji wangu, kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani, kuandamana kwa njia ambayo isiyo na fujo na njia ambayo isiyohatarisha maisha ya wengine, kwa sababu maandamano ya pale jijini Nairobi, watazamaji wangu, ni maandamano ambayo yanastahili kuwekewa ulinzi wa hali ya juu ili kuzuia uwizi wa mali, uharibifu wa mali, watu kupoteza maisha yao, watu kupigana ama goons kuingilia maandamano ya amani. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, na ningependa kukuomba unielezee mahali ambapo ulipo sasa hivi hapa nchini Kenya, hali iko namna gani? Kama uko pale jijini Nairobi, kuteremka maeneo ya Athi River huko Mlolongo kote, kuelekea Mombasa Road, maeneo mengine kuelekea kule Kiambu Road, hali iko namna gani sasa hivi? Je, kuna hali ya maandamano ambayo imeanza kushuhudiwa? Na kama uko kule maeneo ya Nyeri, kule manyumbani kwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, maeneo ya Nakuru, Embu, Meru, Mombasa, Kisumu, Eldoret, hali iko namna gani sasa hivi? Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na ninakumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kulike video na pia usubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo asubuhi ya leo. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa, shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika maeneo mbalimbali kuingia kule jijini Nairobi. Na wewe mtazamaji wangu, nimekuelezea kwamba kama utajipata kwenye msongamano wa magari ama kwenye haya maandamano ya siku ya leo, ukuwe mwangalifu, na pia kama umeshaondoka na kuelekea kazini, ujue kwamba kurudi masaa ya jioni huenda ukakumbana na changamoto kama hizi ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi. Kwa hivyo watazamaji, msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha, huku tukiendelea kusubiri kama kuna viongozi ambao wamekuwa wakitetea haki za binadamu kama kina Orengo, kama kina CJ, former CJ, kama watajitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya leo, the United Opposition. Je, wako kwenye maandamano na ni nini hasa kiini cha haya maandamano ya siku ya leo? Unajua watazamaji wangu, watu wengi wanajiuliza haya maandamano ni ya nini ya Sabasaba? Maandamano ya Sabasaba, watazamaji wangu, ni ya kuwakumbuka Wakenya heroes ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao wakipigania nchi yetu, wale ambao wamepoteza maisha yao wakipigania katiba yetu, na wale ambao wameweza kujeruhiwa ama kunyanyaswa, kudhulumiwa kwa njia yote ile na hii serikali wakati wanatafuta uongozi mzuri. Nchi ya Kenya imetoka mbali, wengi ambao walianza kuipigania leo hii hatuko na wao, kama retired former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kuna wengi ambao siku ya leo tunawakumbuka na tutakuwa tunawasherehekea kwa ule ubabe ambao walionyesha kutaka Kenya mpya, kutaka Kenya ya demokrasia, kutaka Kenya ya vyama vingi na kutaka Kenya ya katiba mpya. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu utakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.